Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Moja kwa moja mfalme, nikupeleke kwenye kesi. Nafikiri ni mwaka wa pili sasa tangu ufunguliwe mashtaka kwa kesi tofauti mbalimbali ambazo we mwenyewe ndio utatufafanulia. Kesi ya kwanza ilikuwa inahusiana na nini, kesi ya pili ilikuwa inahusiana na nini, na ya tatu, na utatueleza hatua ambazo unazo za kesi hizo mpaka hivi sasa. Nikukaribishe Mfalme Zumaridi.
Nakushukuru kwanza ndugu mtangazaji kwa swali lako la kuhusiana na kesi. Kwanza kabisa napenda kushukuru watu wote dunia yote mlinitia moyo sana, nchi mbalimbali, watu wa Canada, pia watu wa China, pia kuna watu wa Afrika Kusini, kuna watu wa wapi hapa Dubai, lakini pia kuna watu wa Marekani pia. Okay, Marekani pia na watu wa Kongo, Bujumbura pia, Kenya pia. Wote hao walikuwa wakinipa pole kwa kipindi kizima cha mchakato wa kesi nilizokuwa nazo. Na kuna watu ambao walitamani niondoke katika hii nchi, walijitahidi kwamba nitoke katika hii nchi ya Tanzania, niende katika nchi kama kwa mfano kama Kenya, waliniita watu wa Kenya, pia waliita watu wa Dubai, pia Afrika Kusini waliniita, pia Marekani niliitwa, hizo nchi zote wakaniambia njoo upumzike, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu wa kwetu, unaona klipu zako zina matukio ya kweli, matukio ya ajabu mazuri, unasaidia watu, unaponya watu. Kama Watanzania hawakuhitaji, basi tunakuomba sisi uje kwetu, tutakugharamikia kila kitu, tutakatia visa, tutapatia visa, pia tutapatia tiketi ya ndege, tutakutafutia sehemu ya kufikia, maana sisi tuna matatizo mengi. Kwa hiyo walinibilia sana, ikiwepo Dubai hapa, ikiwepo hapa Bujumbura, waliniita Kenya, waliniita Marekani pia, kuna sister moja anaitwa Jane na wenzake kule waliniita. Yaani hizo nchi zote nilizotaja mahali hapa zilitaka niende nikaufungue huduma kule nchi za nje. Lakini mimi huwa nakwenda kwa sauti ya Mungu. Kama sauti ya Mungu haijanielekeza kitu siwezi kufanya. Lakini alikuwa ni mtumishi mwingine, mchungaji angepepea. Angesema niende nje za Marekani, niende tena, angechagua nchi ya Marekani. Bali niliitwa Canada, niliitwa. Niliitwa Australia, niliitwa nchi nyingi ambazo waliniita, lakini sikuwahi kwenda nchi yoyote ile. Kwa hizo nchi zote napenda kuwashukuru kwa jinsi mlivyonipenda, mlinipa kampani kubwa, mliniombea kwa kipindi kizima cha kesi. Baada ya kupata taarifa, kwanza waliniita kipindi ambacho nimesitishiwa huduma kabla sijawa na kesi, lakini pia waliposikia nimepata kesi walinitia moyo sana mpaka hata Watanzania wengi sana ambao wali wengi mlipigia simu za kutia moyo, mlinitia moyo, mliniambia yataisha, huyu ni Mungu, maajabu tunayaona Tanzania. Pia na nchi ambazo nazitaja mlinitia moyo sana, mliniombea, mlinijenga hata kisaikolojia nilikuwa nitaka kuathirika kwa sababu ya mambo makubwa nilipata dunia yote, yani niseme kwamba dunia, yani nilipata msukosuko sana katika, nilikuwa nikiingia YouTube, Instagram, nikiingia Facebook, nikiingia Twitter, kutana na mabango tu, matusi makubwa sana. Lakini pia nilitiwa moyo na watu mbalimbali, nilitia moyo sana. Lakini pia sasa kwa siku njema ya leo, kwa mwaka huu wa mwaka 2021 nimekuwa na kesi tatu. Mwaka 2021 tarehe mwezi wa 9 tarehe 17, kesi zangu zote zimekuwa zote ziliisha. Kwa hiyo na pia na kila sababu ya kuwashukuru wote ambao mlikuwa kama na mimi. Pia nawashukuru wachungaji ndio kama nipa support, kuna wachungaji ndio mnanipa support, ndio kwa mnanitia moyo. Lakini pia kuna maaskari ndio kwa mnanitia moyo nikiwa pale Lupango, nikiwa nimewekwa ndani mle kwenye chumba cha mahabusu. Kuna maaskari wengi ambao mlikuwa mnakuja mnanisalimia, mnanitia moyo, yataisha tu, yataisha tu, yatapita, ni mapito, yataisha tu, kesi zitaisha. Maaskari wengi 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 wa kituo cha hapo Central ndio kama mnakuja mpaka kile chumba cha mahabusu, mnanitia moyo, wengine mnanitia maji na kunywa, wengine mnapiga story na mimi, mnanijenga, mnaniweka niwe na yani nisipate hata pressure. Nawashukuru sana maskari wote, nawashukuru sana hata makarani, nawashukuru sana mahakimu wote, nawashukuru sana wote ambao kwa namna moja nyingine mlikuwa karibu na mimi kipindi kizima cha kesi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa msaada ambao mmeuonyesha kwangu. Nawashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi katikati ya kipindi kigumu cha ndani ya miaka miwili. Na maana sasa ndani nikifika mwezi wa 11 na maana nafikisha miaka miwili. Kwa hiyo ninashukuru na zaidi ya mwaka mmoja na mwezi 10 nikiwa nimeshikiliwa na vyombo vya dola, sheria. Kwa hiyo na kila sababu ya kushukuru na kuwataarifu kwamba sasa niko huru kabisa.
Zumaridi, sina kesi nyingine tena yoyote ile. Ndugu watazamaji, napenda kuwapa tu asante sana wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwa kuwa pamoja na mimi kwa kipindi kizima cha kesi, kwa mnaulizia kila nilipokuwa nikienda mahakamani, nilikuwa nikitoka, mnanipigia simu, mnafuatilia, mnaniulizia mimi imeendaje, imekuwaje, nilikuwa nikiwapa taarifa pia. Hivyo ndio kila sababu ya kuwashukuru wote, dunia nzima kwa ujumla, wote wa nchi mbalimbali, wa China, wote wote kabisa, Marekani, Canada, Afrika Kusini, pamoja na Bujumbura, pamoja na Kongo, pamoja na Kenya, wote kabisa mliokuwa mnanifuatilia kipindi kizima cha kesi, ninatoa shukrani kubwa za dhati. Pia naweza kumshukuru hata advocate wangu Muta pale, Eric Muta, na kila sababu ya kumshukuru, anisimamia vizuri vyema kabisa. Nashukuru mahakimu wote, makarani wote kabisa, natoa shukrani kubwa kwa wote ambao mmekuwa mkinisimamia, mkinisaidia kwa kiwango kikubwa, mkinitia moyo, mkinitia nguvu mpaka nimekuwa huru leo. Kesi zote zimekwisha, niko huru na mshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini pia niwapongeze wote ambao mlitamani mimi nifungwe, nawapongeza sana, nasema asante sana ambao mlitamani mimi niende Butimba. Mbarikiwe sana kwa maoni yenu mazuri, mbarikiwe sana kwa ushauri ambao mlitoa kama mimi niende Butimba. Nawashukuru sana kwa ushauri wenu, na ushukuru sana kwa kupambana kwa jitihada kubwa. Mlipambana sana kwa jitihada kubwa za ajabu mimi niende pale Butimba. Napenda kuwashukuru sana kwa jitihada zenu zote ambazo zimefeli. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu wote ambao mlipambana kwa namna moja ama nyingine kwa habari ya Mfalme Zumaridi aende pale Segerea. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe. Mimi ni Mfalme Zumaridi, haiwezi kubadilika. Namshukuru Mungu sana kwa kuniweka huru mpaka sasa niko huru, namshukuru sana Mungu. Lakini pia lazima hata kama ningekwepaje, lazima yanipitie haya, kwa sababu nimebeba kitu kikubwa cha thamani. Kitu ambacho nimekibeba hakiwezi kikaenda mteremko bila mikiki mikiki. Na hii mikiki yote ambayo nimeipitia, namshukuru Mungu ni yeye aliyoniachilia kwa nguvu ambayo naiona ambayo inatoka ndani yangu, sio yani kwa mpango wa wanadamu singeweza ikawezekana, bali ni Mungu mwenyewe aliamua yaruhusu hayo nifike ili anifikishe katika hatua nyingine ambayo amenifikisha kwa siku ya leo. Huenda hatua nilionayo leo Mfalme Zumaridi nisingefikia, nisingepitia hapo. Hata Kristo huenda asingefikia yale majaribu aliyoyapitia, asingeweza kufufua watu waliokufa. Lakini aliweza kufufua kwa sababu alipitia magumu sana. Wenzangu yeye alilia, mimi sijalia, nimekomaa mpaka mwisho. Kwa hiyo yeye Yesu mwenzangu alilia akisema Mungu ni kikombe kiniepuke, alilia msalabani. Lakini Mungu kwa kweli msalaba pale nimemaliza, sijawahi kulia. Ni shukrani tu zinamwendea Mungu Baba. Na kikombe nimekinywa na nimekimaliza, nimekinywa kabisa. Kunya ni tunguru, yani nimekunywa kikombe. Umeona? Kwa hiyo naweza kuongea tena kuongezea kwamba siwezi nikafikia pale Mungu anataka kama sijapitia changamoto. Kwa hiyo changamoto kwa namna moja ama nyingine ambazo nimezipitia ni mpango wa Mungu. Nisingepitia hizi changamoto, nisingeweza kutoka moto ni mwili wangu. Nisingepitia hizi changamoto, nisingeweza kutamka jinsia ibadilike ikabadilika. Nisingepitia changamoto hizi, nisingechora alama ya rafu kibinadamu. Nisingepitia changamoto, ndugu mtazamaji, nisingelimwagiwa mafuta kibinadamu. Nisingepitia changamoto, wasingekuwa kuja wagonjwa kwangu wenye magonjwa makubwa ambayo hospitali yameshindikana. Kama kuna mtoto mmoja ambaye nililetewa figo imeoza, maini yameoza, figo imeoza, ina kazi imeoza, damu kila wakati inamuishia, utumbo mpana mwembamba wote umeharibika, halafu na moyo umepanuka. Huyo mtoto aliletwa kwangu nikiwa katika kipindi kigumu sana, lakini kwa neema ya Mungu, kumbe kile kipindi kigumu kama mafuta kwangu, alipona yule mtoto ndani ya wiki moja. Kwanza tumbo ilipungua ndani ya siku 2, ndani ya siku 7 na wiki 2 tumbo liliisha lote. Lakini pia hospitali Bugando, kwanza alipeleka Seikitulu wakamkataa, wakampeleka Bugando, walipompima kwenye CT scan Bugando, wakagundua kile kipimo kina gharama 800,000. Waligundua viungo vya tumboni vyote vimeisha, vimeharibika. Na yule mama alimwambia kwamba naomba umrudishe huyu mtoto nyumbani akasubirie kifo, maana hatuna pa kumtibu. Maana vyote vimeisha tumboni, tutamtibu nini, tuache nini? Vyote vimeisha. Kwa hiyo yule mama akakutana na mtu mmoja ambaye ni muumini wangu aliyekuwa na tatizo la tumbo Iliisha, akakutana mama akamshuhudia, akamleta mahali hapa. Mtoto alipona ndani ya siku 4 kwenda wiki moja, wiki mbili, tumbo liliisha kabisa, mtazama mtasogezewa hapo huyo mtoto. Kwa hiyo yote hayo nisingeipata nguvu ya kuweza kuwaponya watu kwa ghafla, kwa haraka haraka, kitu ambacho kimeshindikana hospitali, madaktari bingwa wakaja kwa Mungu ikawezekana, kwa waganga kilishindikana, hospitali ikashindikana, akaja kwa mfalme ikawezekana ndani ya siku chache. Kwa hiyo nguvu nimeipata kwa sababu ya michakato yote ambayo nimepitia. Watoto wangu walipigwa virungu, ilikuwa ni gumzo pale Mwanza, Mwanza kati, kanisa langu lilipigwa virungu. Naona yote ilikuwa ni michakato, yote ilikuwa ni mapito ya kupitia ili niinuliwe. Siwezi nikalalamika, maana ni lazima ningepita pale, kwa sababu ufalme wa Mungu lazima upitie makubwa, kisha wanadamu wote waone, kisha wafuatilie historia yako kabla Mungu hajafanya makubwa katikati yako. Kwa hiyo ni Mungu aliruhusu ili itengenezwe historia ya kuja kuishangaza dunia kwamba kumbe nilipelekwa mpaka kizimbani, kotini nilipelekwa, nilisimamishwa kotini. Kumbe sio mimi ambaye alisimamishwa kotini, ni Mungu Baba ndani ya kifua changu alisimamishwa kotini, aliuliza maswali Mungu Baba kotini, sio mimi bali Mungu ndani yangu. Alikuwa anatafuta historia kama ya Yesu jinsi alivyoipata historia Mungu aliyekuwa ndani ya kifua cha Kristo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ninawashukuru wote mliochangia kwa namna moja ama nyingine ya mimi kufika kituo cha polisi. Nimeinuka, yaani nimepanda kiwango. Kiwango changu kwa sasa isee kinakimbia sana. Ni kiwango kikubwa sana kupitia mikiki mikiki ambayo nimepitia na matukio kwa sasa ambayo yanatokea, ni kwa sababu nilipakwa mafuta ya matusi ya wanadamu, matusi ya Watanzania. Watanzania walicheka sana. Wengine walisema tulitabiri utafungiwa, tulitabiri. Wengine walisema una manabii yao, waliongea, walisema vitu vingi sana, lakini mwisho wao ni aibu kubwa ya ajabu katika uso wa dunia. Basi niseme ya kwamba mtazamaji, barikiwe sana kunifuatilia. Endelea kufuatilia klipu za Mfalme Zumaridi, King of Kings. Utaujua ukweli kupitia klipu zote ambazo unazifuatilia. Utaujua ukweli, fuatilia. You understand? Unanielewa? Utaujua ukweli. Fuatilia ndugu mtazamaji. Ukweli wangu utaujua, utajua hakika huyu ni mtu aliyetokewa na Mungu, aliyetumwa na Mungu, ni mtu wa pekee duniani, hayupo wa hivi. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, wachungaji. Tuko pamoja katika kufanya kazi ya Bwana, tuko pamoja katika kuliendeleza gurudumu la Bwana, na ipo siku itajulikana nani aliyetumwa hapa duniani kutangaza habari njema ya ufalme. Ipo siku moja tu, tena sio siku, sekunde moja tu itajulikana ni nani aliyetumwa na Mungu kuikusanya familia ya Mungu na kuipa uhuru na kupeleka katika ufalme. Ipo hiyo siku inakuja. Bye, mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, King of Kings. Bye. Tuko pamoja, okay?
Nikushukuru sana Mfalme Zumaridi kwa maelezo yako na kwa namna ambavyo umetukubalia kufanya kipindi hiki na sisi. Tunakushukuru, na wakati mwingine tutakapokuhitaji kwa kweli usisite, bado tunahitaji sana vitu kutoka kwako. Kwa niaba ya studio nzima, mimi ni Diana Didasi, watumishi wa Mungu waliokuwa nyuma ya kamera tulikuwa na Haruni Mo pamoja na Isaya, lakini director wetu siku ya leo alikuwa ni Penina Banyikira, na mgeni wetu siku ya leo alikuwa ni
King Zumaridi.
Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.